Mr. Speaker, hizo zote ni jaba. Mr. Speaker, naenda kwa mada direct. Kenya imekuwa vita. Kenya imekuwa vita. Unatembea tu unasikia tu umeenda chwa. Kenya ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Kenya imekuwa vita. Na kwa nini wanapotea? Kwa nini wanapotea? Serikali inakula mali yake. Mr. Speaker, serikali inakula mali yake. Mr. Speaker, ati mtu anashikwa, ati serikali inapotea na yeye, ati amechora William Samoei Ruto. Kuchora tu. Na Ruto alijuaje huyo ni yeye? Alijuaje ni wewe? Alijuaje? Hapa duniani watu wanafanana, na kama ule mtu mwenye kwenye nesa ni Ruto ya ukweli, tunataka mama ya ule mwenye amechorwa atoke aseme kijana yake amekufa. Mr. Speaker, kuna vitu zingine ati huyo jamaa serikali imekuwa watu wajanja, angechukua vijana wako na talent. Hiyo ni talent, wapewe kazi. Uzuri tu mlichora Ruto, mkichora Raila mungejua mjui. So Mr. Speaker, juzi mimi nilishangaa Honorable Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto wote wanapotea au wanafanya press up, na bado mtu anakuja kutuambia ati watu wanapotea. Sisi wote tuko serikali. Na William Samoei Ruto, tembea Nyanza venye unataka, uko free kutembea. Wacha Raila akose hiyo, wacha akose Ruto, wacha Raila Amolo Odinga. Unaona hao wenye kudanganya hapa ati Ruto, Ruto, Ruto. Haja jamani, watakuwa kwanza kuwatusi. Lakini mimi napenda kuambia Baba Raila Amolo Odinga, tunakupenda zaidi. Na hapa Jacaranda sisi ndio tunasemaga ukweli. Hizo bunge zote zisemi ukweli. Lakini kitambo dunia ianze, Kenya ijengwe, Jacaranda ikuje, hatujai kula kitu. Hatujawahi kula kitu. Baba ni Christmas. Baba Raila Amolo Odinga ni Christmas. Ni Happy New Year. Bunge zingine wameenda.
Toa nyoka kwa mfuko.
Hiyo sio mtu ya Raila, hiyo sio wetu.
Toa nyoka.
So sisi tu pia tunasema hivi. Sisi kama watu wa Jacaranda tunaenda tukiambiwa left, left. Juzi tumepiga tu pilau hapa. Saa hii wabunge wote wamefunga simu, ni wateja wapatikani. Ukipiga simu ya mbunge saa hii inakuambia samahani, nambari unapiga itapatikana mwaka ujao. Wapatikani. Wamefunga simu wote, Mr. Speaker. Nikimalizia Mr. Speaker, hawa watu wetu wanatupima, na sisi raia ndio tutalia. Wale wenye nasikwa saa hii ati wanapotea na wao, hii serikali ni yao, hii serikali ni yao. So serikali inakula mali yake.
Si uchawi.
Maombi.
Umesikia nani amepotea? Kibet. Nani amepotea? Njoroge. Nani amepotea? Githunguri. Haya, niambie Jaluo mwenye amepotea?
Kanga.
Hakuna. Kwa nini wanapotea? Wewe ni mtu uko na akili, mnajifanya mumesoma, unachora president kama mwenye amekufa. Nasemaga niko na roho, niko na maini, sina roho.
Summarize.
Mr. Speaker,
Na wale wamechora wakivaa panti.
Summarize.
Mr. Speaker, na kitu pia nimeona, ukipata mwende wazimu kwa barabara, jua huyo jamaa amesoma mpaka akili yake imeruka. Wale wote wa kusoma, ati mtu nasikia anasemaga ati mimi nimesoma, nimesoma. Umesoma mama yako na una kazi, umesoma na una kazi.
Summarize.
Mtu wa class 6 term 1 kama Nuru Okanga amenunua kisiagi. Wewe umesoma, uko na akili, uko na matako bure.
Summarize. Summarize. Omosh, summarize.
Mr. Speaker, nikimalizia, saa zingine wacha tu tuongee ukweli. Mtu anasifu ati amesoma, amesoma, amesoma.
Ana kisiagi.
Wenye wanateseka pia zaidi wamekwama ni wasomi.
Wale wasomi.
Summarize, Omosh.
Mtu mmoja shule class 6 term 1 class 5 na ako Nairobi, ako Sago. Wewe na macho kubwa umekuja Nairobi, si umesoma wewe? Rudi nyumbani uone kuna mbuzi zake na boma yake. Wewe uko na matako tupu, umekuja umetoka Nairobi umekuja nyumbani.
Aya, summarize, Omosh. Summarize.
So vijana wenye wako Nairobi, kama wewe ni Mjaluo, tujenge nyumba. Nyumba ni kitu ya maana sana.
Yo, mwambie Wasiaya.
Watu wa Homa Bay, watu wa Homa Bay, watu wa Homa Bay na watu wa Kisumu.
Siaya.
Mr. Speaker, wacha niseme hii kitu inaniuma.
Summarize.
Mr. Speaker, watu wa Homa Bay na watu wa Kisumu, sisi wote ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga, lakini Ruto akitoka Nairobi, Gladys Wanga akitoka Nairobi, oh, Anyang' Nyong'o aendagi nini, aendagi Siaya, aendagi Migori.
Wasiaya.
So nataka tuambiwe Raila, kwani Ruto ni watu wa Migori na watu wa Siaya?
Leo
Ati Siaya kuna roundabout, roundabout ya mama yako.
ataingia na gari aje Omosh.